Maji, natumai hujambo popote pale ulipo usiku huu wa leo. Karibu kwenye taarifa za Nipashe. Kuna mengi tuliokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty.
Rais Ruto na naibu wake Gachagua wafanya mikutano ya kwanza na mawaziri wapya huku wakitoa onyo dhidi ya ufisadi na uwajibikaji.
Eldoret inaenda kuwa city. Inaenda kuwa city tuiannounce kuwa ya Waragai ama itakuwa city ya kusaidia Wakenya.
Waliolaghaiwa pesa kwenye biashara ya sarafu huko Eldoret waandamana wakitaka kukamatwa kwa mshukiwa mkuu. Madhee Wangara Nancy Kigunzu wafikishwa mahakamani na kukana kusafirisha mihadarati ya zaidi ya shilingi milioni 5.
Lakini ninaomba msamaha kutoka kwenu wasikilizaji wangu, mnisamehe.
Mfanyakazi wa nyumbani ashtakiwa kwa wizi wa pete ya shilingi 600,000 na kisha kuiuza kwa shilingi 4,000 tu. Karibu mtazamaji. Rais Ruto hii leo ameongoza mkutano wake wa kwanza uliojumuisha baraza lake la mawaziri na makatibu wa wizara katika ikulu ya Nairobi. Rais akiwaonya maafisa hawa wakuu wa wizara dhidi ya kujihusisha na ufisadi na badala yake kuhakikisha kwamba wamewajibika. Rais akiwataka mawaziri wake wapya kuweka kando misimamo ya kisiasa na kuwatumikia Wakenya.
3 asubuhi na Rais William Ruto aliwapa staftahi wanachama wa baraza lake jipya la mawaziri wakiambatana na makatibu wao wakuu. Wakati wa kikao hicho katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alionekana akiwa na vikao vidogo vidogo na kila wizara, huku makatibu wakijumuishwa. Kwenye hotuba yake, Rais alitoa maagizo akiwataka wazingatie sheria na maadili ya hali ya juu.
When you took your oath of office, and it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya. Please, let's keep it there.
Baraza la mawaziri lililovunjwa kufuatia maandamano ya Gen Z lilikosolewa jinsi lilivyoshughulikia idara zao na jinsi walivyojitokeza mbele za umma. Rais Ruto mara hii akiwa makini kuwapa mawaidha mawaziri wake.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty. Friends, I will repeat it again. Let us make the people of Kenya our first and only priority. It will make us go very far.
And finally, Your Excellency, is just to encourage everybody to love one another and to appreciate each other. When I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow.
Kutoka Ikulu, baraza la mawaziri lilielekea moja kwa moja hadi kituo cha kimataifa cha mafunzo ya msaada wa amani kwa uongozi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei.
We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments.
Baraza la mawaziri pia liliagizwa kutekeleza hatua za kupunguza gharama ya kuendesha wizara zao kama ilivyoratibiwa kwenye mikakati iliyotolewa na Rais. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na leo hii mawaziri wameendelea kuchukua rasmi ofisi zao kuanza kazi, huku walioingia ofisini mara ya kwanza wakiahidi kuimarisha huduma zao. Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa John Mbadi amepokezwa rasmi wizara na Profesa Njuguna Ndung'u, huku akiahidi kuimarisha uchumi wa Kenya licha ya changamoto zinazokabili taifa. Kwingineko, Soipan Tuya na Aden Duale pia walipokezana mikoba katika Wizara ya Ulinzi na Mazingira mtawalia. Mwandishi wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Na kumpokeza mkoba wa wizara hiyo muhimu waziri mpya John Mbadi. Njuguna Ndung'u ni miongoni mwa mawaziri waliopigwa kalamu na Rais William Ruto baada ya siasa za mswada wa fedha mwaka 2024 kuchacha. Sasa akisema kwamba ni wakati wa kubadili mkondo.
Some of us don't retire. We change clients. This is the time to change clients.
Aidha, Profesa Ndung'u alitetea mafanikio yake, ila pia alikiri kwamba wizara hiyo ilikumbwa na misukosuko katika kujaribu kupunguza deni la nchi.
Short-term debt, and especially bills and bonds, have created a massive liquidity challenge in the country. And that is why I used to tell Bernard that sometimes we took up to 3 weeks to clear the payroll, isn't it? Because of that liquidity challenge.
Waziri Mbadi kwa upande wake amesema ni sharti kila mmoja awajibike katika kupunguza matumizi ya pesa na kwamba atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hilo limezingatiwa.
So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. I just want to put it that way, that that person must give way. Please allow Kenya to move forward.
Huku sheria ya fedha mwaka 2024 ukitupiliwa mbali na Rais Ruto na mahakama kufutilia mbali ile ya mwaka 2023, Mbadi amesema kuna kibarua katika kuweka mikakati ya kukusanya ushuru.
Revenue of 2022, which should have been revenue used for 2022-2023 financial year. So we've gone back almost 2 years back.
Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya na mwenzake wa mazingira Aden Duale walipokezana mamlaka huku mmoja akimpisha mwingine. Duale alipokezwa uongozi wa Wizara ya Mazingira katika jumba la NHIF ambapo alitoa masharti makali kuhusu uhifadhi wa misitu.
We will enforce all the NEMA laws. We will restore Nairobi rivers. And I want the people of Kenya to listen to me. Where the late Michuki left, I want to borrow.
This space, you are in extremely good hands. And to congratulate you, my brother, for coming on board. It just happens that our main stakeholders in the 15 billion tree growing program was the KDF.
Naye waziri wa ulinzi Soipan Tuya alipokezwa rasmi wadhifa huo katika makao makuu ya ulinzi ambapo alisema kwamba yuko tayari kuhudumia taifa katika kazi yake mpya. Macho yote sasa yanawamulika mawaziri wapya waliovikwa mikoba na watangulizi wao, wakati ambapo taifa linatafuta mwelekeo na mwamko mpya. Je, watatimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya na ndoto ya serikali ya Kenya Kwanza? Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, waathiriwa wa sakata ya ulaghai wa biashara ya sarafu huko Eldoret wamefanya maandamano wakilalamikia kutokamatwa kwa mshukiwa mkuu Ambrose Abuti. Maandamano haya yamefanyika huku polisi wakisema kuwa maofisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI hapa Nairobi wametumwa Eldoret kuchunguza kesi hii na kukamata washukiwa wanaohusika. John Wanyama ana mengi zaidi.
Hali ilikuwa kama hii katika mji wa Eldoret. Maandamano haya yakijumuisha makumi ya watu waliodai kulaghaiwa kwenye sakata ya biashara ya sarafu. Kwa waathiriwa hawa, ngoja ngoja yao kwa mshukiwa mkuu Ambrose Abuti imewaumiza matumbo.
Wakati niliona kuna deal hapa, naona na ni mzuri, niliweka pesa zangu over 900,000.
Na nikiongea saa hizi watoto wangu hawaendi shule, niko na deni shuleni. Sio kwamba tumeshindwa kupata Ambrose, tuna report saa hizi. Kesho mkipata Ambrose tumemuua na tumemsulubisha pale, na ni watu yenye alibia hivi. Vitengo ya usalama itasema namna gani?
DCI anza na watu wa bank kushtakiwa.
Au wanasiasa ni wagani? Hizo simu zinatoka huko juu. Tunaambiwa ati zinatoka kwa maofisi kubwa, tunataka kujua ni gani.
Maandamano hayo yakiwafikisha hadi katika makao makuu ya polisi mjini Eldoret ambako waliwasilisha malalamishi yao kwa kamanda mkuu wa Uasin Gishu Benjamin Mwanthi.
The biggest mess katika nchi hii ni ya kwamba systems zimefail. Straight from investigations mpaka kotini. Hii systems imepatia uwezo wa kora kupora raia because they are protected by the system, mpaka wanasiasa, mpaka magistrates, mpaka judges.
Kuna watu ambao nataka nitaje ambao walisaidia Ambrose kutoroka kutoka kwa sel ama kumtoa. Anaitwa Bishop Mundenyo, Everin Mundenyo, Pastor Andevyo na Pastor Mwania. Hawa walimsaidia kumtorosa kutoka mikono ya polisi.
Maswali haya yakiendelea kuhusiana na ni kwa nini hadi sasa polisi hawajamkamata mshukiwa huyu. Hata hivyo, kwa mujibu wa kamanda mkuu, makachero kutoka makao makuu ya DCI wametumwa hadi Eldoret kuchunguza kesi hii na kumkamata Abuti na washukiwa wengine.
Case sasa inakuwa taken over. Kuanzia last week tuko na officers from DCI headquarters ambaye wana take over hii case, waichunguze from Turbo, DCI Turbo sub county. So niwahakikishie your case iko kwa safe hands.
Waathiriwa na wakazi wa eneo hili wakiahidi kufanya maandamano Jumatatu ya kila wiki hadi watakapopata haki yao kwenye kesi hii ya ulaghai. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Wakati huo huo, Rais William Ruto amekariri msimamo wake wa kuunganisha taifa kwa kushirikiana na viongozi wote bila kujali mirengo ya kisiasa ili kufanikisha maendeleo. Rais aliyesema hayo alipoanza rasmi ziara yake ya siku 3 eneo la Gusii.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini, kaunti ya Nyamira. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakiandamana na viongozi wengine wakuu serikalini katika ziara rasmi ya kaunti za Kisii na Nyamira. Ruto aliweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya upili ya Kiabonyoru chini ya ufadhili wa serikali ya Kuwait, ambapo zaidi ya shule 68 zinatarajiwa kufaidika.
Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County,
Aidha, Rais Ruto aliahidi kwamba chuo kikuu cha Nyamira kitajengwa katika eneo la Mugirango Kaskazini ili kutamatisha vuta ni kuvute iliyokuwepo kati ya viongozi wa kaunti ya Nyamira.
kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Najua kuna watu wamekuwa wakiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris. Ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima, tukianza hapa tunaanza Mnyang'ini.
Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura, mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti.
Viongozi wa kaunti hizo mbili wakitumia fursa hiyo kuomba maendeleo zaidi.
Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira.
Aidha, siasa za kitaifa hazikukosekana hapa.
It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila.
Hapo kesho Rais atazuru maeneo mbalimbali Kisii, ambapo pia atazindua ujenzi wa kituo cha wagonjwa wa saratani cha Kisii kitakachogharimu takriban shilingi bilioni 3.4. Ziara ya Rais William Ruto kwa siku tatu katika eneo nzima la Gusii inazidi kupokelewa kwa kishindo, huku washikadau mbalimbali pamoja na viongozi katika eneo hili wakizidi kutoa wito kwa ushirikiano wa karibu kama njia mojawapo ya kupata manufaa zaidi kutoka kwa serikali kuu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Nyamira na Kisii, pua na mdomo, shangazi kwa mjomba, lakini kila mtu ana kwao. Kwengineko, Nancy Kigunzu anayefahamika kama Mathe Wangara na watu wengine wawili wamekanusha mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Hii ni baada ya kudaiwa kukamatwa na bangi ya thamani ya shilingi milioni 5. Kigunzu na wenzake watasalia korokoroni hadi Jumatatu wiki ijayo.
Baada ya miezi 8, Nancy Kigunzu almaarufu Mathe Wangara alijipata tena mbele ya mizani ya haki, wakati huu akiwa pamoja na washukiwa wengine wawili. Kigunzu alifikishwa mahakamani baada ya kudaiwa kukamatwa akiwa na kilo 189 za bangi yenye thamani ya shilingi milioni 5.6. Washukiwa wengine waliokamatwa katika operesheni iliyofanyika katika majumba yanayoaminika kumilikiwa na Mathe Wangara katika eneo la Juja ni David Ochieng na Christopher Ochieng. Watatu hao waliomba kuachiliwa kwa dhamana, ombi ambalo upande wa mashtaka ulipinga na kusema hii si mara ya kwanza kwa mama huyo kukabiliwa na mashtaka hayo na kuna uwezekano huenda akatoroka iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Hakimu Rene Kitagwa aliagiza kutolewa kwa ripoti ya afisa wa upelelezi mnamo tarehe 19 mwezi huu kabla ya uamuzi kutolewa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la.
For the court admin, you bring the file to the attention of the probation officers so that they can act and provide reports within the days that have given.
Mshukiwa huyo ametiwa mbaroni mwaka mmoja baada ya kukamatwa kufuatia operesheni dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya na ambapo maafisa wa usalama walipata kilo 100 za bangi na zaidi ya shilingi milioni 13 katika eneo la Ngara alikokuwa akiendesha biashara yake. Mathe Wangara alizuiliwa kwa miezi 5 kabla ya mahakama kuu ya Kibera kuagiza kuachiliwa kwake kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kisha aliagizwa kuacha pasipoti yake mahakamani, kesi hiyo ikiendelea. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa siku ya Jumatano. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo ya Gatete inatupa fursa hapa studioni ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Nipashe. Wafanyakazi wa safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta sasa wanasema wataanza mgomo wao rasmi Jumatatu ijayo kupinga mpango wa uwekezaji kutoka shirika la kigeni la India. Muungano wa wafanyakazi hao ukitoa rasmi ilani ya mgomo huo.
Wafanyikazi wa safari za ndege katika uwanja mkubwa zaidi wa ndege nchini wa Jomo Kenyatta wametishia mgomo wakitaka kujiuzulu kwa maafisa wakuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya almaarufu KAA.
We are not criminals. We are not.
Wafanyikazi hao kupitia muungano wao wa KAU wameapa kutoshirikiana na serikali hadi uongozi wa sasa wa KAA na ule wa ndege wa Kenya Airways utoke mamlakani. Wanadai viongozi hao wameshindwa kushughulikia matakwa ya wafanyikazi yanayojumuisha nyongezo ya mishahara kwa miaka 8 na kushindwa kwao kupinga pendekezo la kukodi uwanja wa JKIA kwa kampuni ya Adani.
And if Adani are anywhere where they can hear what I'm saying and what these workers are saying, is that they will never step foot on JKIA. Never. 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 Never.
Muungano huu ukisisitiza kuwa utasitisha mgomo wake unaotishia kuathiri shughuli za uwanja wa ndege wa JKIA ikiwa tu mkataba wa Adani utafutiliwa mbali pamoja na kujiuzulu kwa bodi nzima ya wakurugenzi.
Lakini hakuhusisha wafanyikazi. Sisi ndio stakeholders wakubwa hapa. Sisi ndio tunafanya kazi kwa ground. Hakutuita, hatuhusishe. Wamefanya hii kitu kisiri.
Kwa sababu si kitu mzuri.
Wanachama wa KAU wametangaza kuwa ikiwa madai yao hayatatimizwa ndani ya siku 7, takriban wanachama 10,000 wa muungano huo watatatiza huduma ifikapo Jumatatu tarehe 19 Agosti.
Anybody who is saying that it is an individual company like Adani that can only develop this one is totally wrong. The kind of deals that are being done in this country in terms of assets that belongs to the citizens, that belongs to the workers like KAA, will not be acceptable.
Serikali imeshikilia kuwa uwekezaji wa kampuni ya Adani kwa JKIA hautawapotezea Wakenya ajira.
I have seen many people saying William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset?
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mfanyakazi mmoja wa nyumbani amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa wizi wa pete ya tajiri wake katika mtaa wa Runda hapa Nairobi. Violet Ndukwe Lijodi ameshtakiwa pamoja na Francis Mwima kwa wizi wa pete hiyo ya zaidi ya shilingi 600,000. Inaarifiwa kuwa Violet alipokuwa akifanya kazi katika mtaa wa Runda Acacia Grove aliiba pete hiyo na kumuuzia Francis kwa shilingi 4,000 pekee. Watu wawili wameshtakiwa katika mahakama ya Milimani na wote wawili wamekana mashtaka hayo.
Wasikilizaji wangu, mnisamehe Mama Nora, hakuwa tuna moyo wa utu, anisamehe kwa sababu sikujua ni kitu ya thamani, nikaiokota nikauza. Naomba msamaha, nisamehe, nisamehe tu kabisa.
Nayo mahakama ya Mombasa imeanza kusikiza kesi inayomkabili mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine 94. Mshukiwa wa kwanza amekamilisha kutoa ushahidi na kuelezea jinsi Mackenzie alivyohusika na mauaji ya watu 238 katika msitu wa Shakahola. Mshukiwa huyo aliambia mahakama kuwa Mackenzie na washukiwa wengine walitumia dini kuwapotosha watu na kisha kuwaua katika msitu huo. Kesi hiyo itaendelea hapo kesho.
And relying on the false religious teachings led by the first accused person, and on the basis of the unwritten common agreement, which is the suicide pact, between themselves and the deceased victims and others, to have everyone in the church die from fasting or starvation. Their sole objective was the death of all of them, and their acts of starvation or fasting were done with the settled intention